Kwa niaba ya wadau wa hapa stesheni tulikuwa tumetamatisha unguo yetu ya kwanza na MZEE Masatu, ila likapatikana swali ambalo linataka kutolewa majibu hapa hapa stesheni. Wanasimba walikuwa wanazungumza kuhusiana na mchezo dhidi ya Young Africans, na wao wakiwa kwenye maandalizi ya msimu wa 24-25 walikuwa wanadai hata katika huo muda ambao wao Young Africans watahitaji kucheza na Simba, Simba wapo tayari. Mimi nahitaji nimuulize MZEE Masatu, umecheza na Young Africans, bado una uhitaji wa kuendelea kucheza naye au kwa kikosi chake unasubiri subiri muunganiko wako uingie vizuri kwenye kikosi ili ukutane naye kwa muda ambao utakuwa uko fit kalikiti?
Mimi Jafet nafikiri na nini walaumu TFF kwa wanayanga wanavyozungumza na kutamba. Kwa nini ratiba hiyo wasibadilishe tukaanza hiyo tarehe 18 kwenye ligi tukaanza upya? Tuanze na Yanga. Yanga ni timu ya kawaida tu blaza. Ya kawaida sana blaza, timu ya ni
Mbona wanayanga wenyewe wanadai Yanga ipo moto?
Yanga. Na Simba pia iko moto. Kama Yanga iko moto na Simba iko moto. Unaelewa? Mechi imechezwa tumeiona. Si ndio? Kama wana Yanga bado wana kiu na Simba, si ndio? Tuambie TFF wabadili ratiba, tuanze tarehe 18.
Tutafsiri kipi kwa matokeo ambayo Young Africans kayapata kwa Simba pamoja na Azam?
Hii mechi hii haya ni matokeo ya kawaida. Simba ilikuwa ni bahati mbaya, tumefanya mistake moja ya marking tumefungwa, lakini hatujacheza vibaya. Na ndio tunasema kwamba hata tarehe 18 sisi tuanze nao kwenye ligi, tuko vizuri.
Lakini wanadai maamuzi ya mwamuzi yaliibeba Simba Sports.
Yanga haikubeba.
Kuna magoli ambayo yalikuwa ni halali na yakaonekana si halali.
Sasa hiyo sio kazi ya Simba, ni kazi ya linesman na referee. Hiyo kazi ya linesman na referee. Kwa sababu maumivu hata sisi tunayo. Kwa maumivu sio pande moja. Sio, mnaelewa? Hata sisi maumivu tunayo.
Nayo.
Kwa hiyo kikubwa tuseme hivi, sisi tuko tayari hata sasa hivi. Kama ndugu yangu haya aliyokuja kuniomba mimi nampa majibu anaangusa kwamba sisi tuko tayari hata sasa hivi. Hata sasa hivi
Mcheze na Young Africans.
tuko tayari sisi.
Unajua wanayanga wanapata jeuri ndani, unaweza ukamuona Aucho, ukamuona Mudathiri, lakini nje ukamuona yupo Duke Abuya katulia. Jukwani ukamuona yupo Jean Otos Baleke, ndani ukamuona Prince Mpumelelo Dube.
Hao tumecheza nao juzi. Sisi tumecheza nao juzi Jafet, hao wachezaji wa kawaida tu. Tumecheza nao sisi wale. Sisi tumecheza nao juzi tu hapa.
Tumeishuhudia mechi tarehe 8.
Hapana, msiwazungumze sana, ni timu ya kawaida kama timu zingine brother. Mimi nimepata mistake moja, amenifunga goli moja. Si ndio? Kama wanataka kujiamini zaidi, basi tufanye leo ama tuanze tarehe 18 tuanze ligi. Mimi na imani na timu ya Simba iko vizuri.
Kwako Ngusa, umemchokonoa MZEE Masatu kwamba unaona heshima ya Young Africans bado haijarudi kwa Simba Sports au Simba haijaipa heshima ya Young Africans.
Kwanza Simba mimi naitwa Ngusa kama mzee wa Yanga. Simba inatakiwa Yanga iipe heshima tena maradufu, kwa sababu mimi sasa hivi ndio maana kilio changu kila siku nakiomba sasa hivi hapa, hawa hawakomi. Uongozi wangu wa Yanga na uomba sana kupitia hii Which Sport wanisikilize mimi. Mimi nilishasema wakilala wakiamka, ili kusudi wakome. Huyu mzee Mtitu, huyu Masatu pamoja na Kisugu, wakilikuta bango hapa station limewekwa, kila wakiamka wakitoka majumbani kwao ndio watakoma. Kwa hiyo mimi uongozi wangu bado naulilia waweke bango station ili kusudi hao wanaowadanganya wana Simba waone udanganyifu wao nini. Wakikuta kuna matokeo 8-2, basi akili itawakaa.
Nimefanya mahojiano na baba mzazi wa Ally Kamwe na tafsiri yake alituambia kwamba kikosi cha Yanga kimesimama, kwamba kimedumaa, ni kile kile, mabadiliko ni machache. Mlianza na goli 5-2, sasa imefuata 1. Matumaini yake mechi itakayofuata pengine mkaambulia patupu. Wewe ulioni hilo?
Kwa mimi sioni kabisa. Tena mechi inayofuata ya ligi hii ilikuwa tunaonyesha tu. Sisi wachezaji wetu hatutaki waumie. Sisi tuna shida la klabu bingwa. Sisi tunataka kuonyesha tu sisi tunawaweza. Tumewafunga goli moja, yamekataliwa mawili. Sio kwamba tumewafunga moja, yamekataliwa mawili. Magoli ya wazi. Tufanye basi tumewafunga moja. Wao wameshinda ngapi?
Sisi mechi inayofuata ya ligi sisi itakuwa mwezi wa ngapi? Sio Oktoba, tutawafunga zaidi ya mawili, zaidi ya mawili. Ina maana kuanzia matatu na kwenda mbele.
Kwenye nafasi
Hii tu kwa sababu klabu bingwa iko karibu. Unajua wiki hii ndio ya klabu bingwa. Kwa tunacheza hivyo kwa kuweka tahadhari wachezaji wetu wasiumie, lakini huku tukitafuta ushindi na tumeupata. Sasa mechi inayofuata ya ligi ambayo tunataka tukachukua mara 4 mfululizo, tutawafunga si chini ya goli 3.
Kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, wapi ambapo unajitazamia kwa msimu wa 24-25 ambao wewe ni mwakilishi klabu bingwa barani Afrika kama alivyo Azam Football Club?
Mimi mtazamo wangu ni kuvuka nusu, sio kufika nusu, kuvuka nusu. Nafikiri baada ya nusu ni fainali. Mimi mtazamo wangu nauona hivyo. Makundi tayari shaingia. Kwa kikosi nilicho nacho, mwalimu nilionao, uongozi nilionao, wachezaji, aina ya wachezaji, kwa sababu Yanga haijavunjika sana. Wametoka wachezaji kidogo tu, tumeweka ingizo jipya, wachezaji wamekuja kulikaba, performance inaonekana wamelikaba vizuri. Kwa hiyo matarajio yangu hatua ya makundi navuka, lakini mtakachokikuta mbele mimi kufika fainali, kwa sababu hata nusu yenyewe ukija kisaikolojia mimi nimefika, lakini waamuzi tu hawakutaka Yanga ifike nusu fainali.
Hivi ni kweli kile ambalo litakuwa mbele yenu ni halali yenu, kwa maana ya kwamba kama litakuwepo kombe halali ya Yanga, maana wana Yanga sasa hivi mnazungumza hata mwekewe karatasi kwenu mtalipambania mpaka muhakikishe mnalichukua,
Kwa kila kombe inategemea ni kombe lipi. Kwa mfano Yanga akafika fainali klabu bingwa akachukua kombe, sasa sinabidi aende kwenye mabara. Sasa nikikutana akina Bayern akina Real Madrid, inawezekana nisichukue au nikachukua, lakini asilimia kubwa kwa sababu tutakuwa tumeingia mara ya kwanza kwenye mabara, huenda tukichukue. Umekutana na Real Madrid, utakuwa umekutana na kikosi bora au Man City au Bayern Munich. Lakini kwa kombe la Afrika hapa au la ligi hapa, hii la ligi haina mpinzani. Sasa tunatafuta klabu bingwa barani Afrika. Kwenye makombe ya hapa Tanzania, hiyo never hawezi kuchukua mtu yoyote.
Kwamba hauna mpinzani.
Sina.
Simba Sports waoni,
Bwana, sijana umeona wameshinda kigoli kimoja. Tena wameingiza mashabiki bure, lakini wameshinda kigoli kimoja.
Kumbe waliingiza bule wale.
Na mtoto tu msahau jina wako Siuni, hakuwa makini. Alikuwa anaenda kusawazisha ile goli kwa sababu yeye golikipa anashindwa kuscore goli, anampa mguuni. Kwa hiyo yani Simba ni maneno, wachezaji hawana na wamesajili kwa muhemko tu. Bado mimi nasema mpaka sasa hivi uongozi umesajili kwa muhemko, haukumshirikisha kocha. Wamesajili wao kama viongozi, hawatakuwa na timu ya kushindana na Yanga. Na safari hii mimi nachukua tena ubingwa. Azam ndio anategemewa. Angalia alivyokuwa jana. Alikuwa anakula dala huyo. Tuna mechi ya klabu bingwa mbeleni. Alikuwa anakula dala na mwenyewe. Kwa hiyo hata ninapozungumza sasa hakuna timu ya kumzuia Yanga. Si kwenye shirikisho, si kwenye klabu bingwa wala kwenye ligi hapa. Kwa sababu hata kwenye klabu bingwa huko yoyote tukayokutana tena, mimi naomba robo finali tukutane kwenye makundi tuingie na Al Ahly. Sisi tunataka tunashinda sana na Al Ahly. Kwa sababu hao wengine tushawamaliza, tunashinda na Al Ahly.
Al Ahly mkutane naye kwenye nini?
Kwenye makundi, yani kwenye kundi yetu ndio tuwe naye. Sisi tuende tukaongoze kundi bana. Lakini mechi zetu na yeye tunataka tumpige nyumbani na ugenini.
Yaani ndani nje.
Ndani nje. Kwa kikosi hichi hatoki.
Al Ahly.
Hadi Ahly nani?
Mlizungumza hivyo mkaenda kukutana naye kule.
Nakwambia Jafeti, mimi nikisema jambo nasema jambo kama mzee. Mzee waga akosei bwana.
Umezeeka mara hii.
Nasema hivi, nilikwambia kwamba tule Liverpool United walitufunga kipindi kile kwa kusingizia si corona nini. Tuliporudia nao
Walichezea
ndio nakwambia na Al Ahly akija atachezea.
kwa Yanga hii,
Tena kwa Yanga hii tamu, sio Yanga hii tu, Yanga tamu atachezea Al Ahly nyumbani na ugenini.
klabu bingwa barani Afrika.
Ndio hiyo hiyo.
Huyu Al Ahly ambaye spidi yake ikianza anamuita unga, ila mwisho wa siku anakuwa bingwa klabu bingwa.
Nakwambia mimi nampiga nde ndani, hana timu yule, amebaki na wachezaji wale wale, ameongeza sio wachezaji wawili.
Bado wale wale wazee.
Leo umeleta wapya.
Mzee Masatu aliwahi kusema goli la kwanza ashangilie, la pili, la tatu atashangilia, na ilikuwa mbele ya Al Ahly robo kuitafuta nusu. Mwisho wa siku safari yao ikaishia hapo. Wewe unaona ni rahisi kiasi hicho?
Mimi ni rahisi kwa sababu ndio nawataka. Mimi naona ni rahisi kwa sababu nishawafunga hapa. Sawa, sijawahi kuwafunga kwao. Sasa nataka niwafunge na kwao. Nyumbani na ugenini nataka tumalize kabisa mechi. Na tukishampiga yule, sawa? Sisi ina maana atatuogopa hata hatua ingie tukakutana hata nusu kule. Hajua hapa moto Mungu. Sisi tukishampiga yule basi tumaliza kazi.
Wanayanga bado mnalia na Faisal. Kwa nini kijana wa watu hamtaki apumue, kumzomea yeye, akifunga ashangilie, lawama zinamvaa yeye, kawakosea heshima, kakosa adabu kijana yule. Kwa nini inakuwa hivi?
Kuhusu swala la Faisal, yule mtoto unajua alipokuwa analelewa Yanga na ile kauli aliyokuja kuizungumza kipindi kile kwamba anakula nini
Ugali na sukari.
iliwakera sana. Sisi tumemlea vizuri sana mtoto yule, lakini anakuja kuzungumza maneno mabaya na hajaomba samahani mpaka leo. Tena nashukuru sana Hersi jana kukumbatiana na wewe vizuri na nini. Kiongozi anaonekana yule ni kiongozi bora. Alimkera, lakini kwa sababu yeye ni kiongozi anajua huyu ni mtoto tu. Mtoto akikua ata. Kwa hiyo sisi, kwa sisi mashabiki ukiachana uongozi, kama mimi alinikera sana na bahati mbaya hakuomba hata samahani. Kwa nini? Wewe unalipa mshahara zaidi ya milioni 4, unalipa marupurupu. Hapo unakula unazungumza unakula ugali na wai. Kwa hiyo mpaka leo sitaki kumsikia mimi Faisal. Kwanza kama ni mimi na hata uongozi ukimrudisha Yanga, mimi nakosana na uongozi. Sitaki kabisa kusikia swala la Faisal kurudi Yanga. Yaani hata acheze hata awe vipi, sitaki kusikia Yanga anarudi Faisal.
Lakini ni mchezaji mzawa, performance yake unaizungumzia.
Au mchezaji mzawa sasa achezea hata Kagera, kwa lazima achezee Yanga? Timu ziko nyingi bwana. Kuna Pamba, kuna nini, akachezee huko. Sio uzao wote Yanga. Sisi ameona kwamba sisi ni wachafu. Tunamlisha vitu ambavyo havistahili. Yanga anataka ya nini? Sisi hatumuhitaji kabisa. Na tena yule mimi kwa muonekano wangu yule alikuwa na gundu. Kwa sababu Faisal baada ya kuondoka tu Yanga, timu ikafika fainali. Tunatoka fainali ya shirikisho mwaka uliofuatia tumeingia hatua ya robo fainali. Kwa hiyo ni kama mtoto alikuwa na gundu. Hatumtaki tena. Kwa nini?
Kwa Faisal ndo alikuwa anawaletea.
Alikuwa na gundu, sikufichi hili Japhet. Hata yupo haja hapa kwamba Faisal ndo alikuwa na gundu Yanga.
Umemaliza?
Nimemaliza, nisubiri nini kumaliza mimi?
Haya, sisi tukuache uendelee na majukumu mengine.
Nisubiri nini? Nashukuru, tusubiri ligi ianze.
Haya.